Nyumba katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala akaibariki na akaijalia ni tiba na ponyo kwa binadamu.
Naam. Naam.
Alipoanza kuizungumza pale alipozungumza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, watini wa zaituni, naapa kwa mtini na mzaituni.
Naam. Naam. Ya salam.
Allah alipopia mtini na mzeituni akiwa na maana kuutukuza, kuubariki kila kitu ambacho kwamba kinatokana na miti miwili hiyo, lakini pia na miti mingine ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameizungumza na kuitaja katika Qur'an.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Sasa miti mingi sana ikiwemo miti hii na mingine mingine ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameitaja akaibariki, yakaja akatolewa mafuta, ukapatikana mchanganyiko maalum ambao kwamba ukaitwa Azaitu Almubaraka.
Naam. Naam. Naam.
Ni mafuta maalum ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameyabariki, mafuta ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amesema ndani ya Qur'ani, wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin.
Naam. Ya salam.
Kwa hakika tunateremsha katika Qur'ani, kwa hakika tunataja vitu katika Qur'ani, vitu ambavyo ni tiba na rahma kwa wale ambao kwamba wanaamini vitu hivyo.
Ya salam. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hiyo mafuta haya Azaitu Almubaraka inakuja kuwa ni tiba katika mwili wako dhidi ya maradhi ambayo kwamba amesababisha shetani, dhidi ya maradhi yale ya kibiolojia, gundu, mikosi, hata vitu vingine vingine, maradhi ambayo kwamba wewe unayajua na ambayo kwamba huyajui.
Naam. Naam. Mm. Naam. Mm.
Maana yake tukisema almubaraka tunapenda kuzungumza, Mtume swalla sallam alizungumza kwamba oweni wale ambao kwamba wana dini mtabarikiwa.
Mhm.
Kuna baraka gani?
Naam.
Wewe umeoa mtu unaambia utabarikiwa wewe, kizazi utakachopata kinakulia kidini na kiimani, ndipo utakapokufa.
Naam. Ya salam.
Kuna ile dua ambazo kwamba za watu ambao kwamba hairejeshwi, mambo ambayo kwamba anamfuata maiti badala ya kufariki, ni mtoto mwema huwa anamwombea dua mzee wake.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hiyo kadhalika, unapotumia mafuta haya wewe unabarikiwa, wewe unapata tiba, na mwenzako akitumia asitumie, yoyote ambaye kwamba anaambatana na wewe anapata tiba, na kila ambacho kwamba kinapatana na wewe kinaambatana na wewe, Allah akijalia, wakati wewe unatumia haya mafuta Azaitu Almubaraka, katika kile kipindi unatumia haya mafuta, Allah akibariki kitu maalumu.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano kama mtoto anakuwa na kinga maalumu, ana tiba maalumu ambayo kwamba anakuwa nayo dhidi ya kusibiwa na majini.
Naam. Naam.
Watu wangapi nyumba zao ni changa zinaharibika, hatujui kwa nini.
Naam.
Kuna vijicho na vitu vingi, lakini endapo utatumia haya mafuta kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kupitia nguvu za mafuta haya, kisomo ambacho kwamba kimo katika mafuta haya inakuja kuwa kinga dhidi yake yeye, dhidi ya vitu ambavyo kwamba wewe unavyo.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akazungumza, kulu azaita, kuleni mazaituni, mafuta yake mjipakayo, na pia mti wake mpigie mswaki.
Ya salam. Mm. Naam.
Kwa nini?
Ya salam.
Kwa hakika vitu hivi vinatokana na mti ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameubariki.
Mm. Naam.
Hata Allah tabaraka wa taala hakuishia katika hiyo sura moja tu, wakati anazungumza akaja akazungumza katika suratul Nahl, katika suratul Hijri, lakini akaja akakazia kabisa katika sura nyingine, akaja akazungumza akakazia akaimwagia sifa maalumu kabisa Suratul Nur, akaja akasema Allahu nuru samawati wal ardi, akaendelea mwisho akaja akasema nurun ala nuri, ndani ya mafuta haya kuna nuru juu ya nuru, ndani ya mafuta haya kuna tiba juu ya tiba.
Naam. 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 Ya salam. Naam. Naam.
Na ndio maana hata wanaviona wao hakubakia nyuma, wakaja wakasema azaitu dhahabia, ni mafuta ya dhahabu kulingana na nguvu yake na tiba ambayo kwamba inakwenda kufanywa, thamani yake na ule umuhimu wake.
Ya salam. Naam. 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 Naam.
Na ndio maana katika vitu ambavyo kwamba vinapatikana katika mafuta haya tofauti kabisa na mafuta mengine, una uwezo wa kutumia wewe mmoja ukajipaka katika mkono wako, mtu yeye ala asigusi sasa, asitumie kabisa, wewe ukamwekea tu katika paji lake la uso, unaona yule mtu kama ana athari zozote za kishetani, ana athari zozote za kisihiri, habari hapo hapo utaipata, ataanza kuripuka ripuka, atapandisha hapo akitaka asitake.
Naam. Mm. Mhm. Naam. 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 Mm. Naam. Naam.
Ikiwa jini hapa yuko katika nyumba yake, ameweka nyumba tu katika mwili wake, kuna uchawi maalum upo katika mwili wake, yule jini atatoka popote pale alipo na atafika hapo katika huo mwili.
Naam. Naam. Naam.
Wewe ambaye kwamba unayo katika mkono wako, endapo na wewe hujajipanga vizuri, unakuta na wewe umepinduka.
Naam. Mm.
Tunakuambia haya mafuta yalipo hakaribii mchawi aina yoyote, shetani yoyote hakaribii sehemu hiyo.
Mm. Mhm. Naam.
Na ndio maana ukija ukiangalia sehemu ambazo kwamba zinatumika haya mafuta katika nyumba Wale ambao kwamba wana mikosi, vyoo ambavyo kwamba ilikuwa watu wamehama mle hawaingii katika vyoo hivyo, njia zilizokuwa hazipitiki, wale jini, shetani, vibengo ambavyo kwamba ilikuwa vinatishatisha katika njia hizo, yule kuku ambaye kwamba ana vitoto anapitapita katika njia hizo, wale watu warefu ilikuwa wanazima zima taa katika maeneo hayo, wanakwenda kuachia hivyo vitu, na hizo sehemu zinakaa katika hali ya salama na amani.
Naam. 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 Naam.
Na ndio maana wengi kabisa katika ambao kwamba watu waliofika pale kituoni wanasema alhamdulillahi rabbil alamin, ambaye kwamba alihangaika sehemu nyingi kisa na mkasa ilikuwa ni ujauzito, au unakuta amepata.
Naam. Ya salam. Naam.
Wamehangaika sehemu nyingi ilikuwa riziki haipatikani, aidha ya ndoa, ya kazi au vingine vingine, mambo yamekaa vizuri.
Naam. Naam.
Ile mazoezi ya kuzunguka na vyeti, leo kenda katika ofisi hii, kesho kaenda katika ofisi ile, kesho ameenda kwa photocopy pale, kesho amepeleka wapi, yote ile unakuta imeisha, imekuja kuwa kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, nurun ala nuri.
Naam. Ya salam.
Nuru imepatikana katika mwili wake, nuru ikapatikana katika ufahamu wake, lakini hata katika mazingira yake kazi imepunguka, watoto wamepata, ndoa iliyokuwa ina mashakili ndani yake, ina mikosi ndani yake, pia imekwenda kutulia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam.
Naam,
Na unajua al-akhi Sheikh Yusuf pamoja na wasikilizaji, tunapozungumzia azeti al-Mubaraka
Naam.
tayib
ni mafuta ambayo kwamba yamepewa baraka zote na Allah tabaraka wa taala,
Tabaraka wa taala.
wa taala.
na wanawachuoni wakathibitisha ukweli huo wa kuita azetu dhahabia.
Naam.
Tayib,
Halikadhalika vile vile ndani ya mafuta haya kuna visomo maalum vya ruqyatu sharia
Naam.
tayib, naam,
kiukamilifu wake. Halikadhalika vile vile kuna Hizbun Nasir ndani yake kumwomba Allah atunusuru na mashakili ambayo kwamba yanatusumbua. Halikadhalika vile vile kuna ayatul hifdhi kumwomba Allah aweze kutuhifadhi kama mithili ya kinga.
Ya salam.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia azeti al-Mubaraka ni mafuta ambayo kwamba yanafanya kazi kwa haraka sana
naam,
Naam.
naam,
kwa yale matatizo ambayo kwamba yanasababishwa na masuala ya kibiolojia, matatizo ya kisihiria, halikadhalika vile vile hata ya kiswahilia.
tayib, naam,
Naam.
Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, unapotumia mafuta haya utaona fawaida yake,
tabaraka wa taala.
Naam.
kwa sababu siku ya kwanza ya azeti al-Mubaraka, usiku wa kwanza, wewe ukilala ni mwanaume watoka kweli kweli, kwa
Naam. Yeah. Naam.
Sadakta.
sababu kile ambacho kwamba utakiona kupitia azeti al-Mubaraka utashangaa wewe mwenyewe huwezi kuamini katika macho ya kawaida, kwa
Naam.
Naam,
sababu kuna mambo makubwa ambayo kwamba yameendelea kujiri. Sheikh Gunda, unajua pamoja na wasikilizaji, kuna tukio ambalo kwamba siku ya jana lilijiri katika usiku wa siku ya Jumamosi au
Naam. Naam. Ya salam.
Allahu akbar,
Jumapili kuamkia siku ya Jumapili,
Naam.
sadakta.
lakini tukio nitakuja kulizungumzia baadaye katika lengo ambalo kwamba tumelikusudia.
Naam. Naam.
Naam,
Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, una mtoto wako anaweseka, anapiga makelele, anaanguka anguka, tunakwambia Azeti al-Mubaraka ndiyo solution ya mashakili ya aina kama hiyo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Bismillah. Tabaraka wa taala.
Unaweza ukatumia Azeti al-Mubaraka maradhi yako yakazidi maradufu, yani ile vile yalivyo yakazidi zaidi, ukajiona kwamba mimi nitakufa muda wote kuanzia sasa hivi kutokana na yale mafuta, kwa
Naam.
naam,
sababu hayakubaliani na lile tatizo ambalo kwamba lipo katika mwili wako.
Naam. Naam.
tayib,
Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, mafuta haya Azeti al-Mubaraka bado yanaendelea kupatikana kwa chupa tatu, sadaka yake shilingi 10,000 za Kitanzania.
Naam.
Na mafuta haya hauyapati popote,
naam,
Yote. Naam.
sadakta.
hauyapati popote isipokuwa pale Alfa, kwamba unapoenda sehemu unaweza ukakuta labda ile photocopy
Naam.
Naam, naam,
au ambayo kwamba sio yale OG, wenyewe wanasema
Naam.
oriji sawa, sadakta.
original kabisa, kwa sababu hii ni grade 1, na
Naam,
Naam.
ndio maana ikawa watu wanapata tabu kutaka kuyatengeneza mafuta haya, lakini wanashindwa,
Naam. Naam.
tayib,
wanajua inakuwa kuwaje. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, tuitumieni fursa hii siku ya kesho inshallah, fikeni pale Alfa muweze kujipatia mafuta haya, na kesho kutwa alkadhalika vile vile, isipokuwa siku ya Ijumaa hauwezi ukayapata mafuta haya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inshallah, kutokana na muda nao unatutupa mkono.
Naam.
naam,
Ndugu zangu wasikilizaji, walillahi alhamdu, leo ni siku ya Jumatatu, siku ambayo kwamba tunaingia katika mada husika ambayo kwamba ni masuala mazima ya majumba.
Naam. Naam. Naam.
sadakta.
Majumba yamekuwa ni changamoto.
Naam.
Naam,
Walillahi alhamdu, siku ya Jumamosi tulikuwa na dua kubwa, maana ya kubwa kwamba kufungua vifungo.
Naam.
sadakta.
Wale watu ambao kwamba wamefungwa wasipate kazi, wasipate kizazi, masala ya mafanikio, masala ya kimaradhi.
Tayib,
Naam.
naam,
Walillahi alhamdu, watu walishiriki kwa wingi na wengi walijionea wenyewe pale.
wenyewe sadakta.
Sasa ndugu zangu wasikilizaji, kwa vile tunaingia katika mada ya majumba, kuna kitu ambacho kwamba nilipigiwa simu siku ya Jumapili, yani jana, Sheikh Gunda, kuna mambo ambayo kwamba yalijiri baadhi ya mitaa ya watu.
Naam. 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 Naam.
Naam,
Kuna mzee wetu alikuja pale katika dua na alichukua ile Azetu Miftahu,
Naam.
Tayib.
alichukua chupa mbili, akachukua na Azeti Almubaraka
Naam. Almubaraka.
Ya salam.
na akabahatika kupata na bukhuri shari,
Ya salam.
Tayib.
akaenda kutumia nyumbani kwake. Shekhe, wallahi nimepigiwa simu, yani kabla ya hayo matukio
Naam. Sadakta.
Naam.
Naam.
nilipigiwa simu shekhe, maeneo ya Shauri Moyo
Shauri moyo mjini
Sadakta.
kwamba kuna kitu cha kimaajabu kimetokezea ndani ya nyumba,
kabisa.
Imetokea la ilaha
Subhanallah.
kichwa cha mbuzi na mkono wa mtu.
illallah.
Subhan.
Allah.
Unajiuliza hichi kitu kimetokea tokea wapi
Naam,
Imekuwaje?
na ilikuwa kuwaje?
naam.
Ilikuwaje? Naam.
Kwa sababu masuala ya kichawi ni masuala mabaya sana. Sasa
Naam.
Tayib.
baada ya kutaka ushauri, jamani, hilo suala hebu liacheni, nendeni kwa mjumbe shekha, nitafuteni shekha, kwa sababu tayari mmeingia katika
Naam. Naam.
Allahu akbar.
sekta. Unajua serikali haiwaamini uchawi, wao wanarogwa lakini ndio ile kanuni na sheria yao,
Naam. Naam, naam. Naam. Narogwa sadakta.
Naam, naam.
Naam, naam.
katiba zao, kwamba
Naam.
Sadakta.
hawaamini masuala haya.
Naam.
Kwa hiyo utakapofika pale utapewa taratibu
Sadakta.
Naam.
za jinsi gani ya kufanya. Maana nikwambia kwamba labda ukafukie, hapana,
Naam, za kiserikali sadakta.
Naam.
au tia chumvi ufukie, hapana.
Naam.
Naam.
Lakini wale watapata kukuelekeza yule mjumbe
Naam.
Naam.
Fanya kitu gani?
ufanye kitu cha aina gani.
Naam.
Sadakta.
Kwa hiyo jibu nililotoa ni hilo, lakini ni mafanikio ambayo kwamba watu baada ya kutumia haya mafuta tu na
Naam.
Naam, naam.
bukhuri shari, ndio kuna mambo ya kimaajabu ajabu. Yani kuna sehemu Sheikh kichwa cha ng'ombe kimetoka ndani ya nyumba.
Subhanallah.
Allahu akbar.
Kichwa cha nini?
Cha ng'ombe.
Cha ng'ombe. Kuna wengine pumbu limefungwa kama mithili ya maiti, limetoka ndani ya nyumba.
Naam, naam.
Yani wewe mwenyewe unaweza ukashangaa, ni mambo ya kimaajabu ajabu.
Sadakta.
Naam.
Hapo mganga hakuja na pombe wala
Naam.
Naam, naam.
hakuja na chungu wala hakufanya lolote.
Naam.
Naam, naam.
Ile ni bukhuri shari na Azeti Almubaraka
Ndio. Ya salam.
Mubaraka.
imefanya kazi, tena inafanya kazi kubwa.
Sadakta.
Biidhnillah.
Sasa kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, tunapozungumzia siku tunapiga makelele hapo, maana tunapiga makelele tu
Sadakta. Naam, naam, naam.
Naam.
kwamba majumba yana matatizo.
Naam.
Naam.
Tusubiri mpaka subiri ukasikia kwenye mawingu, ukasikia
Tayib. Naam.
Naam.
hospitali fulani hivi,
Moto kapotea
Naam.
moto wa kimaajabu ajabu, mtu kapotea.
mtu. Allahu akbar.
Kile chanzo kinaanzia nyumbani.
Allahu akbar.
Tena dalili ni hizi hizi ambazo kwamba tunazieleza siku zote ili kuwafahamisha wasikilizaji, lakini cha kushangaza inakuwa ni tatizo.
Naam, naam.
Naam.
Sasa mtu anaona sana, inakuwa akina baba baadhi anakuwa anawabishi
Naam, naam. Sadakta.
Wabishi sana.
kwa hiyo yeye anaenda kazini, akirudi kachoka,
Naam.
Naam.
hajui hata kinachojiri ndani ya nyumba, wala hataki kujua, mpango huo hana kabisa.
Wala kujua. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, tunasema ya kwamba watu wanatumia majumba, gharama kubwa kujenga majumba,
Naam.
Sadakta.
lakini imekuwa ni changamoto ambazo kwamba zinasababisha watu waweze kuhama kwenye majumba.
Naam.
Sadakta.
Mioto ya kimaajabu ajabu inatokezea, chanzo chake ni nini?
Naam.
Ni haya mambo ambayo kwamba tunayazungumza. Kwa
Naam.
Naam.
hiyo ndugu zangu wasikilizaji, leo tunaingia katika nukta muhimu ya masuala mazima ya majumba.
Naam. Ya majumba. Sadakta.
Halikadhalika Ijumaa mosi inayofuata kwa uwezo wa Allah
Naam. Naam.
Tabaraka wa taala.
pia tutawaalika watu wengi ambao kwamba anatufuatilia.
Naam.
Naam.
Tutakuwa na jambo kubwa na halijawahi kutokea,
Tayib. Kutokea.
Jambo.
Allah akbar.
halijawahi kutokea,
Kutokea.
Jambo.
sema jambo jamboni, halijawahi kutokea, na tunajiamini ni jambo la aina gani.
Tayib. Kutokea na tunajiamini. Allahu akbar.
Insha Allah siku yake ni kesho kwa uwezo wa Allah tabaraka wa
Naam.
Tabaraka wa taala.
taala. Watu wajiandae waweze kufahamu kuna kitu cha aina gani ya tukio ambalo kwamba haya yanayojiri, yani wewe
Naam. Naam. Naam.
Naam.
unaona si lolote si chochote.
Tayib, ni madogo mno.
Naam.
Jumamosi insha Allah atatimika,
Allahu akbar.
Naam.
asomwana abebejiwe kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Naam. Tabaraka wa taala.
Ndugu zangu wasikilizaji, kutokana na muda nimwachie Almuadhamu hapa Alhabibi Aldoktori Almuallim huyu Sheikh Gunda ili aweze kutudadavulia kuweza kukufahamisha wewe msikilizaji,
Tayib. Naam. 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 Naam.
Naam.
kama nyumba yako ina kitu cha aina gani, unatakikana ufanye kitu cha aina gani kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala
Naam. Naam.
Tabaraka wa taala.
kabla mambo hayajawa makubwa. Kwa hiyo inshallah, kutokana na muda Alhabibi fala tafadhal mashkura.
Naam. Naam, shukran sana Sheikh Ali. Kwa kweli kitu ambacho umekieleza kwa kweli mimi mwenyewe nimehamasika kuona kwamba hata ninapoishi itabidi nianze kukagua, kwa sababu majumba bwana yana changamoto kubwa sana.
Naam. Tayyib.
Tukushukuru sana Sheikh Yusuf pia kwa utangulizi ambao umetuletea hapa, na imani msikilizaji itakuwa wewe umepata faida kubwa.
Naam.
Tayyib.
Sasa mimi nataka niingie katika alama sasa zile na dalili ambazo wanaochuoni wamezieleza.
Tayyib. Naam.
Leo nitamnukuu doktor anaitwa Ibn Rasul. Huyu doktor anaitwa Ibn Rasul.
Ibn Rasul.
Ni rasuli
Naam.
Doktori huyu ana vitabu vingi sana.
Allah.
Moja katika kitabu chake kinaitwa Al-Mu'tamad.
Tayyib.
Mmoja huyu katika wataalamu ambao wameweka ilmu ya tiba kwa njia nyepesi sana ambayo unaweza ukaipata Na itakusaidia sana.
Naam. Naam.
Mmoja katika alichokieleza anasema katika majumba kuna dalili 300 ambazo zinazoonyesha kwamba nyumba yako ina matatizo.
Allahu Akbar.
Na akasema kuna dalili ya nyumba yenyewe, lakini kuna dalili za kwako wewe mwenyewe ambazo zinaishiria kutokana na hiyo nyumba ulikopo nayo.
Naam, naam. Naam. Sadakta. Naam.
Dalili hizo nje ya nyumba yako huwezi ukaziona kabisa, lakini unapokuwa ndani ya nyumba yako basi inakuishiria hizo dalili kukufahamisha kwamba hiyo nyumba ina shida, ina shida sana.
Naam.
Mmoja katika dalili anazieleza huyu Dr. Ibn Rasul.
Naam.
Angalia jina lake huyu Doktor, nadhani pengine hujawahi kusikia, lakini ndio yupo huyu Doktor anaitwa Ibn Rasul.
Naam. Ibn Rasuli.
Mtaalamu huyu anasema kwamba katika nyumba yako kuna dalili ambazo hapa nitakutajia 20 kama muda utaruhusu, zitabaki dalili 280 ambazo huzipati hizo, lazima ufike Alpha Herbalistic Clinic.
Clinic. Sadakta.
Ukifika hapo ndio tunaweza tukakwambia zilizobaki ni hizi, na itakusaidia sana katika kuhakikisha mambo yako yanakwenda kutatuka biidhnillahi alkarim.
Al-Karim.
Leo kuna watu shekhe wanapata shida sana na ukame na shida na dhiki na matatizo katika miili yao, lakini hawajui kwamba kumbe chanzo ni sehemu ambayo yeye anaweka ubavu wake, analala.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Kwanza nataka nikufahamishe, uchawi umegawika katika mafungu manne makuu ambayo tumeyaeleza sana.
Sadakta. Naam.
Kuna uchawi unaitwa sihrul mai, ni uchawi unaotumia maji, lakini kuna sihrul hawai, ni uchawi unaotumia hewa, yani maana yake anga.
Naam. Tayyib.
Lakini kuna sihru turabi, ni uchawi unaotokana na mchanga huu mchanga, na nadhani katika nyumba yako mchanga umeutumia ima kujengea au ndio ardhi ambayo umewekea hilo tofali lako, na hapo ndio chanzo kikubwa cha matatizo yako.
Naam. Naam. Naam.
Nataka unitegee masikio vizuri sana. Na uchawi huu mara nyingi wachawi wanapoweka, wanaweka katika kizingiti cha mlango, wanaweka katikati ya nyumba, wanaweka katika eneo la juu ya nyumba yako, na hii inakwenda kufanya shida kubwa sana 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 katika nyumba yako.
Tayyib. Naam.
Lakini uchawi ambao tunasema tunamalizia unaitwa asihru nari.
Naam.
Huu ndio uchawi mbaya sana ambao ndoa zinaharibika sana kwa uchawi wa moto huo. Na tunawashauri wale wanaokaa vijijini ambao wanatumia majiko yale ya mafiga yale, wahakikishe wanapokuwa wamepika vizuri, ikiwezekana kulihamisha ulihamishe, kwa sababu pale kwenye lile jiko inaweza ikawekwa sihiri pale, ukiwasha moto ndio umesababisha kulipuka kwa akili yako, inakuwa mwenda wazimu kabisa kwa sababu ya jiko lako.
Tayyib. Naam. Sadakta.
Sasa mimi nataka nikuambie jambo ambalo hauwezi ukalipata isipokuwa Alpha Herbalistic Clinic biidhnillahi alkarim.
Tayyib. Bali Clinic. Sadakta. Al-Karim.
Mtaalamu anasema, Ibn Rasuli anatuambia takhyiru mufajii fi jawi lbaiti bishaklin amin walmaqsudu min aljawi au aljawi nafsi, yani mtaalamu anatuambia takhyiru alhubbi ila alkarhi almufajii walhiqad.
Naam. Naam.
Anasema inawezekana, tuingie katika lugha yetu, maana hii ni lugha kidaktari, tuingie katika lugha yetu.
Naam. Naam.
Anasema inawezekana katika maisha yako panaishiwa hapo, ilikuwa mnaishi kwa upendo.
Tayyib.
Upendo, baba anapenda familia yake, mama anapenda mumewe, baba anapenda watoto, huyu anampenda shemeji yake, shemeji yake alhasili kuna upendo pale, lakini ghafla kuna kijitokeza kijisababu ambacho hakina njia wala miguu, kinasababisha sasa kuna kuwa na mfarakano mkubwa katika nyumba yenu.
Naam. Naam. Tayyib. Naam. Tayyib.
Sababu hiyo usiichukulie poa, vijana tunasema usiichukulie poa ukaifanyia ni jambo dogo sana, ukasema wagombanao ndio wapatanao.
Naam.
Hapana, inategemea huo ugomvi sababu yake ni nini, kwa sababu kuna ugomvi mwingine ukitokea unasababisha athari kubwa sana katika maisha ya familia.
Naam. Tayyib.
Leo ugomvi mdogo unaopatikana kati ya baba na mama unasababisha watoto kulelewa upande mmoja, kiasi kwamba watakosa ima malezi ya baba au watakosa malezi ya mama au watakosa matumizi.
Naam. Sadakta.
Alhasil, wale watoto wanaweza wakaishi katika hali ya sitofahamu. Leo kuna kesi nyingi ukienda kwa kazi hapo za watu kutaka fulani alete matumizi, lakini ukiangalia, ukiwahoji, kwani sababu ya kuachana mpaka ikafikia watu wanataka kuuziana nyumba, kwa sababu kitu gani?
Naam. Naam.
Upendo mdogo umekosekana ndani ya nyumba.
Tayyib.
Kuna kitu anasema ni takhyirun mufajii, kimekuja kitu ghafla kidogo kikaja kwa ghafla kikasababisha sitofahamu, pengine ni kijineno au ni nusu ya neno au ni kijitabia au nusu ya kijitabia tu, kikapelekea mpaka watu wakaanza kudharauliana na kuambiana maneno mazito mazito, kiasi kwamba ikawa kwani wewe nini, kwani wewe nini, kwani wewe unataka nini, kwani wewe unataka nini.
Naam. Ta. Naam. Taban.
Mwisho wa siku watu wale wanaachana, wanasababisha matatizo mazito mazito sana. Kwa hiyo ukiona hili tatizo lako limekuja twaria, limekuja lina tabia ya kuzuka, mara mmoja anakuwa mpole, mwingine anaona kwa upole wake ni mjinga, kwa hiyo anaendelea kulileta lile tatizo, basi ujue kuna asihru lmadfun, kuna uchawi ambao umezikwa kwa kupitia mchanga ambao upo katika nyumba yako.
Naam. Tayib. Umezikwa.
Ndio maana tunakushauri kabla hujajenga, kwa wale ambao wanataka kujenga, ni vyema ukaifungua ujenzi wako huo kwa dua maalum na dawa maalum, na hizi dawa ndio ambazo tunakuwashauri sana uzitumie.
Naam.
Lakini tayari umeshajenga, basi wewe unatakiwa mara kwa mara iwe unafanya dua maalum ambazo zitakufanya sasa hii nyumba yako iweze kuwa katika hali nzuri na amani na salama biaunillahi alkarim. Kwa hiyo ukiona kwamba mapenzi yamebadilika yakawa ni ugomvi ghafla, basi usichukulie poa, anza kutafiti kwa nini ugomvi unakuwa unajitokeza mara kwa mara katika nyumba hiyo.
Naam. Kwa mara.
Lakini upendo huu unaweza ukawa sehemu nyingine, watoto wakawa wanampenda mmoja katika wazazi tu, mzazi mwingine watoto hawajali.
Naam. Taban. Sadaka.
Ukiona watoto hawana upendo kwa upande mmoja, yani wewe baba kama ni baba, kazi yako kupeleka ugali tu ndio nafasi yako imeisha, lakini wale watoto wote wako kwa mama yao kama vile watoto vifaranga vya kuku.
Naam.
Hapana, watoto wanatakiwa ima wagawike, au wao wote wakimwona baba wanakwenda, wakimwona mama wanakwenda.
Wanakwenda.
Yani wana mapenzi na wazazi wao kama vile nyinyi wazazi ambao mnapendana.
Naam.
Leo kutokana na hali hii imefikia huu upendo unaondoka, vijana hawawasaidii wazazi wao.
Sadaka.
Leo mtu amefanyiwa sihiri nyumbani kwake, hajali kabisa mama yake mzazi, hajali kabisa baba yake mzazi kule aliko, wala hataki kujua anaishi vipi, na simu hapokei, na anakata simu ya mzazi wake.
Naam.
Usichukulie ni jambo dogo hilo, ni kwa sababu ndani ya nyumba yako hiyo kuna kitu kimetengenezwa. Ila mbaya zaidi sasa hivi anafanya mke kumfanyia mume wake na anafanya mume kumfanyia mke wake.
Naam.
Hii sihiri ni mbaya sana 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 sana. Mke anataka kufanya hilo kuona kwamba anataka ile mali, kwa sababu hii Sheikh Ali utanisaidia.
Sadaka.
Wanawake wengi watafiti na madaktari wamegundua wakaona kwamba wanawake wengi wanaona mwanamume ndio wakufa wa kwanza.
Naam.
Yani hii utafiti sijui aliambiwa na nani.
Allahu Akbar.
Na mmoja katika hao wanawake wa Kitanzania kabisa alionekana akisema kwamba lakini hebu angalia hata viongozi wakubwa wa Kitanzania, akamtaja Mwalimu Julius, yuko wapi?
Naam. Naam.
Hayupo, lakini mke wake yupo.
Allahu Akbar.
Mpaka aishia kwa Dr. Magufuli, mbona hayupo lakini mke wake yupo. Huu sio utafiti, ni utafiti wako wa kibinadamu. Lakini utafiti wa kiungu ni kwamba kila mmoja ana umri wake na ana wakati wake, na yeyote anaweza akatangulia akamwacha mwingine.
Naam.
Hii ni katika hali ambayo Mungu mwenyewe ndio anayejua. Lakini wanawake wengi, Sheikh Ali, wewe ukitaka kumwambia bwana, hii nyumba mimi nataka niuze, kwa mfano, wewe jaribu tu siku moja useme bwana, hii nyumba mimi nataka niuze, ili ukifa alafu watoto, yani ataweza kukutamkia kabisa kwamba hii ukifa ili watoto je, yani maana ukifa, kwani kufa ni kwangu tu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ukiona hili jambo lipo, na ndio maana baadhi ya wanawake wengi wanakimbilia kwenda kuharibu ndoa zao kwa sababu uchawi wa namna hii wanaleta majumbani, uchawi huu unaopelekea sasa mapenzi yanaondoka, matokeo yake watu wanagombana.
Naam.
Sasa mtaalamu anasema ukiona hali hii usichukulie poa kabisa, itibu nyumba yako haraka ili mtengeneze upendo kabisa kabisa kabisa.
Sadaka. Naam.